Jesus, we thank you. Nipande milima yote, e Bwana, nipa.
Zidi kutembea, maombi uyasikie, E Bwana
Amen. Funga macho watoto, inua mikono yako. Wazazi, tuelekezee watoto mikono tuombee. Baba, kwa jina la Yesu Kristo nakushukuru, asante kwa baraka ya watoto, uzao wa wenye haki Bwana. Ni baraka kutoka kwako, nasema ni asante. Na wafunia damu Yesu Kristo. Naomba Bwana ulinzi utokao kwako utakuwa juu ya maisha yao wote mchana na usiku. Naomba wakiwa nyumbani wakalindwe na Bwana. Naomba wakiwa shuleni wakalindwe na wewe Bwana. Naomba hekima utakaokaa ikawa juu ya kila mmoja. Hakuna mmoja ataleta aibu kwa nyumba yako Bwana. Hakuna mmoja ataleta machozi kwa mzazi wake. Ninaombea baraka Bwana zitokao kwako zitakuwa juu ya maisha yao. Hakuna mmoja ambaye atakosa kufika kwa hatima yake. Naombea weledi utokao kwako. Pokea sifa, afya njema kwa kila mmoja. Tangaza hakuna mmoja atakuwa mdhaifu, hakuna mmoja atakuwa mgonjwa. Bwana, naomba nikiwabariki na wakabarikiwa kwa utukufu wa jina lako, kwa jina la Yesu Kristo tumeomba, sema amen. Pigia Bwana makofi mazuri. Amen. Haleluya. Kumekuwa na ibada ilikuwa hapa asubuhi, watoto wote wamebeba. Kwa hivyo hiyo ingine wasiwashinde, si ni sawa? Kila mmoja unabeba mahali pa kuandikia na kalamu, si ni sawa? Sababu watoto wa hii nyumba wote ni watoto wazuri, ni wasomi, wanajua kuandika, si ni kweli? Nani anajua kuandika? Good. Kwa hivyo Jumapili ijayo, kila siku ukienda kwa nyumba ya Bwana kuwa na mahali pa kuandikia, si ni kweli? Alafu kutoka hapa tunaenda tuketi, tutulie, tusikize neno, na ukisikiza unaandika, si ni sawa sawa? Ni sawa? Useme ndio nisikie. Ni sawa? Hakuna kurandaranda. Leo tuko na Holy Communion. Ukitoka nje hautapata. Kuna wengine walikuwa wakose. Kwa hivyo usitoke, si ni sawa? Mpaka ukule Holy Communion ndio utatoka tukimaliza ibada. Si ni sawa sawa? Sema kama umesikia sema amen. Kwa hivyo mwenzako asikwambie utoke, kwambie utoke, mwambie wewe enda peke yako, ukikosa mimi si. Si ni sawa? Kwa hivyo sasa tunaenda tuketi, tutulie, lakini kabla twende, hebu tuseme our confession. Want to go. So let me give all of us. Oh. Soma hapa kama hujui, usiumeume mdomo. 1 2 go, tuanze. So let me give as I purpose in my heart. Abound towards me, that I always having all sufficiency in all things may have an abundance for every good work. Kuna mtu nimeona hajaongea. Kila mtu ajue hiyo basi. Si ni sawa? Si ni sawa sawa? Kila mtu ajifundishe mpaka ajue, na sisi wote tutabarikiwa. Kwa hivyo asante, tunaenda turudi tuketi na tutulie. Hakuna kuongea, hakuna kucheza na simu. Ni kusikiza neno la Bwana. Baba, kwa jina la Yesu Kristo nakushukuru mchana wa leo. Naomba Bwana tushike neno lako kanene nasi. Fungua kinywa chako mwambie Bwana akanene na moyo wako dakika moja. Bwana, ukamguze kila mmoja, ukakutane na kila hitaji imekuomba. Uwezo wako Bwana ukamguze kila mmoja, pasiwe mmoja ambaye atakwazika.
Pasiwe mmoja atatoka hapa na mzito, nimekuomba. Bali Bwana, kwa uwezo wako wa kiungu afikie kila mmoja. Naombea walio njiani, kaharakisha hatua zao, pasiwe atazuilika. Haya majira ya pili ya mwaka, ukuu wako ukadhihirike juu ya maisha ya watu wako, na kushukuru na kuhimidi na kuheshimu uaminifu, hakuna aliye kama wewe. Kwa jina la Yesu Kristo toba na kuamini, sema amen. Pigia Bwana makofi mazuri. Asante sana, umefanya jambo zuri, but we can do better. Amen. Hapa ni mahali pa ushindi. Kwa nyumba ya Bwana ni mahali pa ushindi. Sema haleluya. Pale nyumbani unaweza ukaomba kimoyomoyo, lakini hapa hata ukiomba na nduru hakuna mtu atakuuliza. Pale nyumbani unaweza ukawa hakuna amani ama unaogopa majirani. Lakini hapa hata ukipiga shangwe na vigelegele utakuwa umefanya jambo ya sawa. Sema amen. Hapa kuna freedom ya kushangilia Bwana. Na kwa hivyo ningependa tushangilie Bwana na ufunuo. Ukishangilia hata mambo yote ambayo yafanani, ambayo yaibike na yaishiwe na nguvu na upa viwango vingine. Hallelujah. One. Moja. One. Amen, amen. Asante, asante kwa hiyo imenifurahisha. Hebu kwanza kwa tusikize upande huo, naona kama unajua kule mbinguni sijawahi fika huko, nasikiaga. Nasikia kuna sifa. Na naamini hivyo hivyo, si ni kweli? Na kwa hivyo kama kuna sifa, tukisema ufalme wa Bwana uje hapa kama mbinguni, ni sifa za Bwana hivyo hivyo. Kwa hivyo acha tusikie upande huu kama wako karibu na mbingu ama wako mbinguni. Moja.
Jesus.
Pale nyuma sitaki kutaja. Moja.
Jesus.
Mbili.
Jesus.
Mbili.
Jesus.
Tatu.
Jesus.
Mpe Bwana makofi ya shangwe, shangwe, shangwe. Hallelujah. Amen. Salimia yule jirani, mwambie uko mahali pa sawa na utabarikiwa sababu umekuja. Salimia huyo mwingine, mwambie karibu kwa nyumba ya Bwana. Salimia mwingine, mwambie utabarikiwa. Amen. Amekuamini. Amen. Asante. Asante. Unaweza, kama kuna kiti kiko mbele yako, naomba ukikaribie, ukikalie, alafu tukae tuketi. Kama kuna kiti kiko mbele yako, ukifika uone hakuna kiti mbele yako, keti. Lakini bora kiko, simama. Kama kuna kiti kiko mbele yako, simama. Pale nyuma naona wameketi vizuri isipokuwa hapa. Asante, asante. Usijaze viti, kuna watu wanakuja hapo nyuma, sitaki wafungie. Sitaki wafungie. Amen. Asante, asante kwa kutii. Asante sana. Bora kuna kiti kiko mbele yako, ni chako. Kuna watu wanakuja. Asante sana. Amen. Asante kwa Bwana wabariki. Wapigie kwa makofi mazuri. Amen. Glory to God. I want us to honor the grace of God upon our parents, Papa Wilfred Lai, Mama Rita Lai, tuweke makofi yetu pamoja. Amen. Kwa neema ya Bwana juu ya wazazi wetu nashukuru Bwana. Aha. Asante Bwana. Nasikia kufurahia kukuona. Nasema nafurahia kukuona. Nabarikiwa kukuona. Wewe ni wa maana sana na unaenda mbali. Ningependa twende kwa neno la Bwana, the book of Matthew chapter, the book of Matthew chapter 21 verse 12. Chapter 21 verse 12. 1 2 go, tusome sisi wote pamoja. Tupe Kiswahili kama 1 2 go. Ehe. Akawaambia, imeandikwa.
Na vipofu na viwete. Amen. Bwana abariki kusoma kwa neno lake. Ningependa niongee kuhusu nyumba ya Bwana. Sema nyumba ya Bwana. Sababu tuko kwa nyumba ya Bwana tayari. Na hii nyumba ya Bwana ningependa nikuonyeshe jambo. Kisoma Genesis chapter 22. Maandiko kuna kitu inasema. Inasema kwamba Ibrahimu aliambiwa na Bwana amtolee sadaka, verse 14. Na akamwambia amtolee sadaka ya mwanawe wa pekee, na alipotii akachukua hatua na akapeleka mlimani. Mungu akamwambia, nimeona imani yako, kwa hivyo angalia upande huu na utaona mwanakondoo amefungwa na utamtoa kama dhabihu ya kuteketezwa badala ya mwanao. Kisha verse 14 inasema baada ya Ibrahimu akapaita mahali pale anje. Sisome iko kwa kibao. Yehova Yire, kama watu wasemavyo hapa leo, katika mlima wa Bwana, katika mlima wa Bwana. Na kwa hivyo wakati tunaongea kuhusu nyumba ya Bwana, tunaongea kuhusu nyumba ya Bwana. Haleluya. Acha nielezee vizuri. Wakati nimesema naongea kuhusu nyumba ya Bwana, ninaongelelea huu mlima ambao imesemekana kwa mlima wa Bwana itapatikana. Sema haleluya kama tuko pamoja. Kwa hivyo maandiko inatuonyesha kwamba ukisikia kwa nyumba ya Bwana ama kwa mlima wa Bwana itapatikana. Swali la kujiuliza ni nini itapatikana kwa nyumba ya Bwana? Kile ambacho kitapatikana kwa nyumba ya Bwana ni msaada wako. Kile ambacho kitapatikana kwa nyumba ya Bwana ni majibu ya maswali yako. Kile ambacho anasema kitapatikana ni jibu ya kilio cha moyo wako. Sema amen.
Amen.
Na mimi nimekuja kukumbusha kwamba kwa nyumba ya Bwana kuna majibu ya maswali yako yote.
Amen.
Kuna majibu ya hayo mambo ambayo yanakuhangaisha. Kuna jibu ya hayo mambo ambayo ukiangalia huoni mwangaza, unaona giza. Na kutoka leo ama kuanzia leo kutaonekana mwangaza kwa maisha yako.
Amen.
Haleluya. Maandiko inasema Yesu, Mathayo, Yesu mwenyewe ambaye ni Mwokozi wangu na Mwokozi wako. Maandiko inasema akatoka Bethsaida, na alipokuwa anaenda akatumana na yule mwanapunda akafunguliwa na akambeba Yesu. Wakati anambeba akiingia Yerusalemu, watu wakatoa mavazi wakatandika, watu wakakata matawi wakaekelea, na punda akatembea juu ya mavazi za watu na juu ya miti, kwa sababu amembeba Yesu. Maandiko inasema wakaingia kwa kelele na fujo, wakaingia kama vile Nyali Wesu wameshangilia tukianza ibada. Sema amen. Wakisema hosana hosana kwa mwana wa Daudi, wakaingia na sifa moyoni. Maandiko inasema nitaingia.
Lango lake na sifa moyoni,
Angalia jirani kama ataingia na huzuni.
kwa shangwe kuu
Washa nitasema
nitasema ni siku njema
Bwana ameifa, nitafurahi. Wakaingia Yerusalemu kwa shangwe. Nasema utaingia haya majira na shangwe.
Amen.
Hii ni Sunday ya mwisho ya Julai, August, utaingia na shangwe kwa moyo. Utaingia na shangwe kwa yale mambo Bwana atatenda kwa maisha yako. Nasema hata haya majira ya pili ya mwaka utamalizia mwaka kwa shangwe.
Amen.
Huenda ukawa umeanza na huzuni huzuni, huenda katikati kumekuhuzuni, lakini mwisho utaingia na shangwe.
Amen.
Wakaingia na shangwe ya Hosana, Hosana to the highest. Na maandiko nasema watu wakaulizana, huyo ni nani? Nasema kuna shangwe Bwana atawekeza kwa maisha yako. Watu waulizane, huyo ni nani? Wakaulizana, who is this? Huyu ni nani? Huyu ni nani anaingia na shangwe? Huku hakujawahi ingiwa na shangwe jinsi. Wengine utaingia, Bwana atatenda mambo mpaka ufike uulize, nani huyu ameingia na hii gari huku? Useme ni wewe,
Amen.
kwa sababu ameingia kama mfalme. Maandiko inasema nani huyu?
Kila mara watu wakiuliza kutakuwa na watu wako na jibu. Wengine wakajibu wakasema huyu ni nabii. Sikia, kuna watu watasema huyu ni mtu, huyu ni mshirika wa Nyali West, huyu ni yule ambaye anaabudu Nyali West. Hawatakutambua na Mama Kipata, watakutambua na yule wa JCC, watakutambua na yule ambaye anampenda Bwana. Maandiko inasema wakasema huyu ni nabii. Nabii anaitwa Yesu mwana wa Nazareti. Hata wale hawamjui wamempa jina ambayo inataka kufanana, wakasema ni nabii. Unakumbuka Yesu aliuliza wakati mmoja, na nyinyi mnasema ni nani? Hivi ndivyo watu walikuwa wanasema. Akauliza, na nyinyi mnasema ni nani? Kwa hivyo hawa ni multitude. Makutano wanajibu hivi. Na wako ukweli, lakini ni ukweli nusu. Yesu akauliza mitume, watu wanasema mimi ni nani? Kila mtu akawa na jibu. Akauliza, na wewe unasema mimi ni nani? Sasa hapo kila mtu akaanza kujificha. Na kwani watu wanasema na nyinyi wanasemaje? Petro akainua mkono akasema, akaambiwa, umepata. Akasema you are Christ. Akaambiwa mwili na damu hazijakufunulia, lakini Baba yangu. Na akaambiwa upon this rock of revelation I will build my church. Katika huu mwamba, mwamba upi? Ni ufunuo kwa kuwa Yesu ni nani. Nitajenga kanisa langu. Salimia jirani, mwambie jirani yangu, wewe ni kanisa la Yesu na umejengwa kwenye mwamba ambao ni Kristo. Kwa hivyo huwezi ukatingizwa na chochote. Kama umejengeka kwa huyo mwamba, hata mawimbi yakija yataanguka, yatakuacha umesimama. Hata misukosuko ikija itakuacha umesimama, sababu uko kwa mwamba.
Amen.
Na Yesu akasema hiyo kanisa, huyo jirani yako umemwambia amepandwa kwa hii kanisa. Yesu akasema malango ya kuzimu hayatafaulu kinyume na yeye.
Amen.
Mwambie jirani, malango ya kuzimu hayana nafasi. Unamwambia jirani yako, mwambie, mwambie, mwambie. Confession brings possession. Nataka kuibadilisha sasa hivi. Usimwambie juu yake, mwambie juu yangu. Mwambie jirani, unaniona mimi? Malango ya kuzimu hayana nafasi kufaulu kinyume na mimi. Kama unaamini sema amen. Wajua ukisema unayatangazia nje wake na mapema yakikuona yanakuachilia unapita. Maandiko inasema wakauliza huyu ni nani? Akaambiwa, wakasema ni Yesu, ni nabii Yesu. Aha. Na baada ya kujibiwa, maandiko inasema Yesu, turudishe pale. Turudishe kwa basi yetu. Maandiko inasema wakati ambao waliulizana huyu ni nani, na akaambiwa ni nabii Yesu Kristo mwana wa Nazareti ambaye anaingia Galilaya kama mfalme. Maandiko inasema Yesu akaingia. Na alipoingia, sasa nikuonyeshe. Kila mara watu wataulizana wewe ni nani, kama umeingia mahali ambapo hujulikani. Kama umeanza kuinuliwa, watu wataanza kuulizana ni nani huyo anataka kuinuliwa. Watatamani kuleta chini, lakini utainuka wakipenda wasipende.
Amen.
Utabarikiwa watu wapende wasipende. Utabarikiwa wale wachawi wakitaka wasitake.
Amen.
Kwa maana ni sehemu yako na una budi. Maandiko yanasema kwa next verse. Yesu akaingia wakati wanaulizana. Hebu turudi nyuma kidogo. Wakati wameulizana na wakajibiwa, kabla hawajauliza swali lingine, si wamejibiwa. Yesu akaingia hekaluni. Next verse. Wakati wanaulizana wakiambiwa hivyo, Yesu akaingia ndani. Nasema kuna watu watakuwa wakiuliza huyu ni nani, wapate umeingia. Wakiuliza huyu ni nani, utaingia, watakupata uko ndani. Wakiuliza huyu ni nani, wataona Bwana amekuinua. Na maandiko inasema alipoingia, wakitarajia aketi taratibu kama mfalme, akaanza vita, akafukuza wote. Angalia hapa sasa, hii ni kinaya. Yesu ambaye anasema njooni kwangu nyinyi wote, akawafukuza wote waliokuwa wakiuza na kununua hekaluni, akazipindua nini za kina nani?
Hao wanafanana kama wale, sitaki kusema hiyo bank, wanaweza tushtaki. Wanafanana kwa hiyo na ile bank ile iko na pesa nyingi. Walikuwa na meza pale, Yesu akaipindua. Na kisha akapata wengine wanauza njiwa na pia akaangusha. Sasa haya nikuonyeshe kitu. Ili na kuonyesha matabaka mawili. Matajiri kabisa ambao wanauza pesa, wanabadilisha dola na euro. Na wale wengine ambao wanauza njiwa. Maandiko inasema hivi, Mungu alimwambia Ibrahimu, chapter 15 verse 9, Genesis. Alimwambia Ibrahimu kwamba nitolee dhabihu, niletee dhabihu, na ile dhabihu ambayo utaniletea itakuwa ni fivefold, ama itakuwa ni viwango vitatu. Kiwango cha juu kabisa itakuwa ni ndama wa miaka 3. Kiwango cha pili mbuzi kike, cha tatu kondoo ndume, kiwango cha nne ua na mwananjiwa. Kwa hivyo wale watu ambao tumeona kanisani ni hao wa kiwango cha chini cha njiwa na wale wengine wa kuuza pesa. Ndio Yesu amefukuza kanisani. Lakini kabla hajarudi, angalia hapo. Ni kwa nini Mungu alisema apewe viwango vitano? Ili kila mmoja ambaye anaitanishwa na jina la Bwana awe ako na nafasi ya kuingia kwa kubarikiwa na Bwana. Sema amen. Yule ambaye amebarikiwa aweze kutoa kiwango chake. Yule ambaye ni wa kiwango cha pili atoe level 2. Yule ambaye ni wa level 3 atoe ndume. Yule ambaye ni wa kiwango cha 4 atoe ua. Na yule ambaye ni wa chini kabisa asiseme mimi ni masikini sina, atoe njiwa. Kwa sababu wakati ametoa ndio platform ya kumwinua atoke mahali pa chini aanze kutoa ua, atoke kwa ua aende kwa nini? Kwa mbuzi, kwa kondoo ndume, na atoke kwa kondoo aende kwa mbuzi, na kwa mbuzi aende kwa ng'ombe. Ni process, ni viwango ambavyo atapanda akianzia safari. Sema amen. Na kwa hivyo hii kile Mungu anafanya hapa, anaingia, anafanya, anataka kufanya kitu inaitwa covenant. Kwa maana Mungu ni Mungu wa agano. Sema Mungu ni Mungu wa agano.
Mungu ni Mungu wa agano.
Na sisi, mimi na wewe, tuko kwa agano moja ya Mungu inaitwa New Covenant. Amen. Na hiyo covenant ama hiyo agano ambayo tunasema, hata hii ndio tunasoma ni agano. Inaitwa Biblia imegawanywa agano ya kale na agano Kwa hivyo Mungu wa Biblia ni Mungu wa agano ya kale na Mungu wa agano jipya.
Na pili.
Na huyo Mungu ambaye anaingia agano na baba yetu wa imani, ndiye huyo anamwambia uzao wako wote, kila mmoja ako na nafasi ya kuja mbele zangu na abarikiwe, na atakuja na sadaka hii. Sema amen. Nini ambao, kwa nini Mungu kwa sababu njia ya pekee ya kubarikiwa na Bwana kifedha ni kupitia kumtolea Bwana. Sema amen. Na kwa hivyo angalia, maandiko inasema Yesu akaingia, na alipoingia akaangusha za watu ambao ni matajiri kabisa na wale masikini kabisa. Kwa hivyo hiyo inakuonyesha Mungu hana upendeleo. Kile kipimo anapimia watu, anapimia sisi wote. Sisi wote anatupea time and chance equally. Sema haleluya.
Hallelujah.
Kama ni mwenye dhambi ni tajiri, kama mtu yeyote ambaye anafanya kile kinakubalika mbele za Bwana anapokea baraka. Sema amen. Na kwa hivyo Yesu mwenyewe akaangusha, akabomoa vibanda. Na maandiko inasema, next verse tusome sisi wote. 1 2 4.
Akawaambia,
Salimia huyo jirani, mwambie jirani yangu, nyumba Ya Bwana itaitwa nyumba ya maombi. Mwambie imeandikwa, nyumba yangu itaitwa nyumba ya maombi. Amesikia? Ameamini? Umemwambia? Kuwa mwaminifu kuambia jirani yako, usinyamaze. Kuwa mwaminifu. Mungu anaangalia uaminifu. Sema amen. Akasema nyumba yangu itaitwa nyumba ya maombi. Sema amen. Verse 2. Nataka tusome sisi wote. Hakikisha jirani yako anasoma. Bali hiyo jirani yako anaongea. Wajua nimefika sasa mahali kwa nataka kufundisha. Hii ingine nilikuwa tu naomba. Nilikuwa na kuonyesha ndio nikianza hapo usiwe umejua nimefika hapo anje. Haya, sasa tusome sisi wote. Hakikisha jirani yako hajalala. Bali nyinyi, akawaambia nyumba yangu ni nyumba ya maombi, lakini nyinyi mmeifanya. Hata sitaki kuongea wameifanya nini. Nataka usome. Sema bali nyinyi mmeifanya. Hapo hapo tutaka tu hapo. Sema bali nyinyi mmeifanya. Kwa hivyo nyumba ya Bwana inaweza ikafanywa kitu na mtu. Kwa hivyo wewe unaweza ukafanya nyumba ya Bwana kuwa nyumba ya maombi. Sema amen. Unaweza ukafanya nyumba ya Bwana kuwa mlima wako wa kupokea majibu. Unaweza ukafanya nyumba ya Bwana kuwa mahali pako pa kupokea nguvu na msaada.
Amen.
Sema amen pale nyuma.
Amen.
Lakini hao wanawaambia umefanya nyumba yangu kuwa wanyang'anyi, kuwa pango la wanyang'anyi. Kuna wengine wamefanya nyumba ya Bwana kuwa mahali pa kulala. Acha nione kama wako wapi. Wengine wametaka kuifanya kuwa mahali pa kuchaji. Nimeona nani na simu. Wengine wanataka kufanya nyumba ya Bwana ficha kabisa. Wanataka kufanya kile Yesu, na Yesu akija kama hao anawatandika. Na leo amenituma. Kwa hivyo ni bado unataka kuifanya chenye sicho. Na nikusomee mstari sababu ndio nahubiri. Akasema kuna watu wanafanya nyumba yao kuwa mahali ambapo si kile ambacho kinafaa. Wako kanisani lakini wako kwa WhatsApp. Wako kanisani lakini wako kwa YouTube, wako TikTok. Si hapa Nyali West. Lazima ukiwa hapa total concentration uko kwa nyumba ya Bwana upokee baraka. Ukiwa hapa hakuna kundozi. Si kufanya nyumba ya Bwana bedroom. Ni kuja kuifanya mahali pa maombi kupokea. Hata kama umechoka unajitia nguvu. Na kama unamwambia jirani nifinye, ni si ndio? Mmefanya nyumba yangu kuwa. Naangalia hapa. Maandiko nasema baada ya hiyo, next verse. Baada ya kuwafukuza, niliuliza watu wengine hapa wakanifurahisha sana. Nikamuuliza Yesu, mbona alifukuza hao? Walikuwa na pesa, hao ni wanabiashara, si walikuwa wanatoa sadaka? Lakini hao wapendwa waniambia walikuwa hawatoi. Mimi nilikuwa nafikiri baada ya kufanya biashara walikuwa wanatoa fungu la kumi, lakini wakaniambia watoe. Lakini hata tuwape benefit ndio tuseme walikuwa wanatoa. Maandiko nasema baada ya kuwafukuza vipofu wakapata nafasi. Vipofu walikuwa wanakaa nje kwa mlango, walikuwa haruhusiwi kuingia. Ndio maana sikia Peter and James wakienda wakapata mtu mmoja amelemaa anaomba. Ndiye huyu. Anaweza kuwa aliyesafika hapo, walikuwa hawaingii hekaluni. Yesu akaingia hekaluni. Hebu turudishe 13, ameingia hekaluni ndio tupate vizuri. 13. 12. 12. Yesu akaingia ndani ya hekalu. Sawa, turudishe pale. Baada ya kuingia ndani ya hekalu na kumalizia, maandiko inasema vipofu na viwete wakamwendea huko.
Si ni sawa? Pale nyuma tuko pamoja. Wakamwendea wapi? Kwa hivyo inamaanisha walikuwa wapi? Walikuwa nje. Walikuwa wamefungiwa. Walikuwa nje wakifanya nini? Unajua hiyo hata bila kusomewa.
Naomba.
Ehe, good. Walikuwa pale wakingojea sadaka, wapewa kitu kidogo. Lakini wakati ambao Yesu amefika akasema nyumba yangu si ya hii kazi. Maandiko yanasema alipowafukuza vipofu na viwete wakamwendea mle. Na walipomwendea hekaluni akafanya nini? Nasema leo kuna uponyaji wako. Hata kama kuna mambo ukiangalia inakuwa ni kama uone, kutoka leo utaanza kuona vizuri. Wengine ukiangalia miaka 3 ijayo uone itakuwaje, utaona vizuri kutoka leo. Wengine ukiangalia mambo vile yako hata hujui mambo itakuwaje kesho. Kutoka leo natangaza kila upofu uondoke, kuwa na mwangaza kwa maisha yako.
Amen.
Wengine ni kama umelemaa kiuchumi, kimambo, ulemavu. Ukisema jambo fulani unasema mimi ni mdhaifu siwezi. Wengine ni kiuchumi, tukisema tunaenda unasema mimi hata nimelemaa sina fedha. Hiyo ndio Yesu amekuja kuponya leo. Nasema hiyo ndio Yesu amekuja kuponya kwa maisha yako yangu leo na yako.
Amen.
Hizo ndizo Bwana amesema haya majira ametuletea uponyaji. Hautaendelea. Sikia, watu walifikiria watu watakaa vipofu milele. Kama vile walifikiria utakaa wa kuombaomba milele. Walifikiria watu watakaa wakiwa wa kuomba kila siku, lakini Yesu ambaye aliingia siku moja ila day akabadilisha story yao. Nasema haya majira Bwana atabadilisha story yako.
Amen.
Hata kama watu walionekana hali yako ikakaa kama ni ya milele, it is not permanent. Na haya majira natangaza kwamba itaisha na utaingia mahali pasawa pa baraka.
Amen.
Nikisema unasema amen. Nilikwambia mambo ya kiroho yafundishi. They are caught. If you can catch it, ina njia ya unaona ile CCTV inafanya hivi hivi, inatokea jibu. Lakini ukinyamaza inakupita. Kwa hivyo usinyamaze. Unasema amen, unasema ikuwa kwa maisha yako. Ukikubalia, ukifungulia. Acha nikwambie jambo moja, alafu nirudi kwa ujumbe wangu. Kuna watu huwa wanaingiwa na mapepo na ukiwaombea wanakataa, mapepo inakataa kutoka. Si kwamba yale mapepo yameshinda pastor, ni kwa sababu yeye mwenyewe aliyakubalia. Yeye yako pale na legal right yake. Kwa hivyo kuja ni kuniambia kufukuza kitu mwenyewe hataki ifukuzwe, wewe wewe si wewe. Inakataa pale sababu mwenyewe amekubali. Na wewe kuna mambo ambayo ukinyamaza pia ataendelea kukaa pale sababu wewe umeyapea legal right, hata tukisema yaondoke. Sababu lakini ukiconfess ukisema yaondoke, unapokea force ya kuyaondosha.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Yesu akawaponya wote ambao walikuwa wanaonekana hatima yao. Sikia hapa. Kila ambacho hao, angalia. Hawa watu walipoona Yesu amewafukuza, hawakusema oh, sasa wale walikuwa wanatuachia kitu kidogo wameenda, tutafanyaje? Ilikuwa ni opportunity yao ya mambo yao kubadilika.
Amen.
Lakini angalia hapa, kile ambacho wangepata ni kitu kidogo kutoka kwa watu. Lakini Yesu akija, kile ambacho pesa haiwezi ikatatua, anasema kwa mlima wa Bwana, mahali pa maombi kuna suluhisho ya mambo yote. Mahali pa maombi kuna suluhisho kubwa. Acha hii kidogo ambayo ni kumanage. Na mimi nasema kwa hii nyumba ya Bwana kuna suluhisho yako.
Amen.
Kuna jibu ya maswali yako yote.
Amen.
Na kile ambacho unahitaji ili upokee hayo majibu yote, kile ambacho unahitaji ili uone ikifanyika ni kufanya nyumba ya Bwana kuwa nyumba ya
Maombi.
pale nyuma, ni kuifanya kuwa nyumba ya
Maombi.
ukifanya kuwa nyumba ya maombi, majibu yote, chochote ukisikia kila mara ukija kwa nyumba ya Bwana, njoo na matumaini. Usikuje ukiwa una kitu kwa moyo, usikuje tu naenda ibada. Njoo na ibada ukiwa na matumaini.
Expectation, maandiko inasema the expectation of the righteous will not be cut off. Lakini ukija na Mungu amekuja, anaangalia matumaini iko wapi, akipata hakuna matumaini anasema ah, huyu mpendwa ako sawa, anapita. Lakini kumbe uko sawa. Kuwa na matarajio kwamba Bwana nikija leo, hii ndio tumainio ya moyo wangu, hii ndio maombi yako. Na ukija na hiyo matumainio utamwomba Bwana, sababu utakuwa unajua nimekuja kwa nyumba ya Bwana na nimekuja nipokee majibu. Angalia hapa nikuonyeshe jambo. Maandiko inasema hivi, Micah chapter 4 verse 1, kwamba siku za mwisho shall come to pass in the, inasema hivyo kweli? Inasema mlima ambao nyumba ya Bwana imejengewa. Ambia jirani yako, jirani yangu, nyumba ya Bwana imejengwa juu ya mlima,
Jirani yangu, nyumba ya Bwana.
na ule mlima utakuwa umedhibitika. Inasema na juu ya huo mlima kutakuwa umeinuliwa juu ya vilima vyote. Mwambie hiyo ni kanisa.
Hiyo ni kanisa.
Nisaidie kuhubiri. Mwambie jirani hiyo ni kanisa. Ambie huyo mwingine hiyo ni kanisa.
Hiyo ni kanisa.
Amesikia? Na hapa amuongeleshani, hapa amuongeleshani, muongeleshe, mwambie jirani pasa anasema hiyo ni kanisa. Unampiga hivi unamwambia pasa anasema hiyo ni kanisa. Unajua nikiona uongee nitakuja huko, sitaki. Lakini maandiko nasema hivi, wakati hiyo kanisa ambao ni yeye aliweza itainuliwa kama majira haya. Inasema watu wote watamiminika pale. Hata wale ambao hamjui Mungu, next verse, watamiminika kwa hiyo nyumba ya Bwana. Ninasema na mataifa watakuja, watu ambao ni mataifa watakuja kwa nyumba ya Bwana, na watakuja na kilio kimoja, watakuja na jambo moja, watakuja wakisema kwa Kiswahili, nasema njooni twende kwa mlima wa Bwana, kwa nyumba ya Bwana, na nyumbani mwa Mungu wa Yakobo, naye atafanya nini? Hapo nyuma naye atatufanya nini? Nasi tutafanya nini? Mambo mawili, kuna kufundishwa na kufanyaje? Atatufundisha njia zake, nasi tutakwenda katika. Hawa wanasema hivyo si watu wameokoka, ni mataifa. Nini ambacho itasababisha mataifa wakuje watamani kuja kanisa? Hawa tunaambiwa hivyo, watasema hivi. Kwa lugha nyingine tunaambiwa walevi watasema, makahaba watasema, wale ambao ni wa mataifa hawamjui Mungu watasema twende kwa nyumba ya Bwana. Watasema twende pale Nyali West, watasema haya majira twende kwa nyumba ile kanisa, kwa Mungu wa Israeli, atatufundisha njia zake. Kuna kitu ambacho tumeona kwa hao wapendwa ambacho tunahitaji kufundishwa.
Amen.
Kuna uwezo, kuna mambo ambayo niliambia watu, kile ambacho Mungu amepea kanisa, wewe ambao umepewa na Bwana ukitambua, utaanza kutembea tofauti, utaanza kufanya mambo kwa njia tofauti. Wale ambao hamjui Mungu wanaonanga mambo mengine ambao sisi ambao tuko nayo hatujui. Naangalia akasema, watasema twende kwa Mungu wa Yakobo. Bwana mmoja, angalia hapa nikwambie hii story. Bwana mmoja alikuwa mganga na alikuwa anapana uteo. Wangapi wanajua uteo? Wangapi wanajua uteo? Pale nyuma hatujui uteo, hata ule wa kupepeta. Ama anaenda na ufagio. Unajua kuna watu wanaenda ufagio gari na huyo bwana alikuwa anaenda hivyo na ufagio ama uteo. Ufagio, acha nikuonyeshe vile ufagio unaenda. Anaivalia kama baiskeli na anapaa. Na akasema huyo ambaye niko alipookoka, akasema watu wa kanisa hawajui ile nguvu wanabeba. Mimi nikiwa nimepanda uteo hiyo, mtu aseme kwa jina la Yesu mimi nimekufa. Na wewe hiyo jina ambayo umeambiwa Inaweza angusha mtu akiwa huko juu ya ndege, haujui kuitumia. Na huyo ambaye anasema nikiangushwa naanguka na hiyo jina. Na wewe hiyo ndio jina Bwana alikupea. Sema kutoka leo nimejua kile ambacho Bwana amewekeza ndani yangu na sitahangaishwa tena na nguvu za giza.
Toka leo. Bwana
Wewe unahangaishwa na tukisema hivyo pia unanyamaza. Angalia, mataifa watakuja waseme tufundishwe njia za Bwana. Salimia jirani yako, mwambie jirani yangu, huyu Bwana ako na njia zake.
Jirani yangu, Bwana ako na
Na mmoja wapo, salimia huyo mwingine, mwambie jirani yangu kuna njia za Bwana. Na hizi njia acha nikuonyeshe mbili tumalize. Moja wapo inaitwa maombi. Ndio Yesu anaonyesha njia moja, anawaambia hii nyumba ikifanyika ya maombi, viwete wakija watapona. Ikifanyika nyumba ya maombi, wale walemavu wakija watapona. Ikifanyika nyumba ya maombi, majibu yote kwa huo mlima it shall be provided. Kila jibu litajibika pale.
Amen.
Nasema hapa Nyaliwezi majibu yote yatapatikana. Ukija mgonjwa utapona. Leo hata sitaombea mgonjwa, lakini nikihubiri kama uko mgonjwa utapona.
Amen.
Hiyo nao I have it. Na sijui ilikujaje. Nihubiri mahali pamoja, kita watu uombe wakasahau. Nikimaliza akaja akaniambia nilikuwa mgonjwa unamuona miguu. Nikamwambia, lakini ukitana nilikuwa nimepona nikasahau. Sasa hivi nimekumbuka nikiona mkutano ukija kwamba nilikuwa nimeletwa maombi. Mbona unaweza ukaniona? Mbona unaweza ukasikia neno? Mbona unaweza ukafungua moyo ukasema amen ukapokea? Uponyaji wako unakuja. Sikia, uponyaji uko kwa hiyo the word. Hiyo word is the spirit that carries your healing, your deliverance, your transformation. It is that signal. Lakini angalia, maandiko yanasema Yesu akaonyesha njia moja, akawaambia maombi. Kwa maombi majibu yote yatajibiwa. Ile ambayo pesa ni nzuri, hiyo ndio ya pili tutaangalia. Ile ambayo pesa haiwezi ikajibu, maombi itajibu. Maombi italeta suluhisho, italeta baraka zote kwa maisha yako. Sema amen. Na kwa hii nyumba huwa tuko na siku za maombi kila siku, Monday to Friday morning glory hapa. Kwa hivyo jitahidi urauke, ufanye nyumba ya Bwana, usifanye kuwa nyumba ya dini. Nyumba ya dini watu kuja Sunday peke yake, na watakuja Sunday tena, na ukicheza atakuja akiwa amechelewa hiyo Sunday. Si wewe, wewe utakuja, wewe uchelewapi na kujua. Amen. Sema pastor anakujua wewe uchelewapi. Hata kama umechelewa leo ni bahati mbaya. Si ni kweli? Hii bado inaanza saa 3:30 kweli. Kwa hivyo kama ulikuwa hujui sasa umejua. Amen. Sasa maandiko yanasema akawaonyesha akasema hii nyumba itaitwa ya maombi. Alikuwa anasema inakuwa morning glory. Najua kuna watu walifurahisha sana. Akaniuliza, Pastor, hata sijui kama alijua kama ni pastor, sijui hata kama hakujua, aliniuliza, hapa kanisani unajua mimi nipitia mambo mengi sana. Siku moja last year nilikuwa nabatiza pale Mbabuni, na wakati naandaa watu wangu wa Nyaliwezi wakachelewa. School of Ministry, wengine ni pastors, wengine wa train. Walipojua nabatiza, mimi ndiye niliorganize kila kitu. Nilipofika nikamwambia, hii ubatizo ni mimi niko control. Lakini sikuwaambia hivyo. Wakati waliona tu mwingine akakuja akauliza, mimi nabatizanga, nikamwambia like now, like hapa nao watu wangu watakuwa wamefika. Akaenda akaita wote, wako wengi kuliko hapa. Na walipokuja nikapata wengi ambao walikuwa tayari kubatizwa vile siku wanatarajia. Kwa hivyo nikasema okay, nitawabatiza. Tukaanza, lakini kabla wakati nianza kuongelesha wengine akauliza, wewe ni nani? Wewe unaongea wewe ni nani? Ajui yule anaongea. Anaweza mbatiza ama akatae. Sikumjibu.
Na sikukasirika. Kwa hivyo huyu mama akakuja. Huyo acha tuache hayo. Nafikiri alijua wakati nilianza kubatiza. Akajua yule ambaye alikuwa anampuuza alikuwa ndio mbatizaji John the Baptist. Sasa akaniuliza huyo mama si wa hapa, akaniuliza Morning Glory inakuwa saa ngapi? Huwa nataka kuja lakini naogopa nisije nifungue. Nikamwelezea, nikamwambia saa 10 njoo. Nikamwelezea vile inakuwa. Nikamwambia na Sunday unakuwa wapi njoo? Akaniambia mimi si wa hii kanisa. Ai! Akanitia moyo. Yeye si wa hii kanisa. Lakini ameona kitu mtu hapa wa kanisa nimemuimbia mwaka na mwingine na hajaona. Sema kutoka leo hata mimi nafunguka macho, nitaona vizuri. Wengine mpendo wasitoke mbali, wachukue ile baraka ambayo ni ya kwako waende nayo. Na wewe ubaki tu hapa ukiwa usemi Mungu, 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 na Mungu alikupea funguo na wengine wakaiona mbali. Kwa hivyo wengine wakija na wewe jitahidi. Sema nitajitahidi. Acha nisiendelee na. Angalia hapa. Akasema nyumba yangu itaitwa mahali pa maombi. Why? Ufunguo wa kufungua mambo makubwa uko katika maombi. Mambo mengine ukiombea, in fact ni silaha. Maandiko inasema Mungu ametupea silaha zile za vita, silaha za Mungu. Silaha za Mungu. Ni wewe unaongelesha. Wewe. Wewe. Silaha za Mungu, maandiko inasema helmet of salvation. Hizo zote zikiwa sita, utapata zile ambazo hizo nyingi ni defense, lakini amekupea mbili ambazo ni za kupiga adui, offensive weapons. Mojawapo ni the sword of the spirit, which is the word of God. Hiyo ndio tunafupiria. Hiyo ni upanga, ukishika hiyo hakuna adui atasimama mbele yako. Sema amen.
Amen.
Ya pili ni maombi. Unaifanyisha kazi kupitia kwa maombi. Sema haleluya.
Amen.
Kwa hivyo maombi, kupitia kwa maombi yako kuna milango utaitangazia ifunguke na ifunguke. Sema amen. Kuna mambo utaambia inyamaze kupitia maombi na yanyamaze kabisa kwa maisha yako na kwa jamii yako.
Amen.
Kwa hivyo Yesu akawaambia hii nyumba itaitwa nyumba ya maombi, na akawaponya wote. Hiyo ni njia moja ya zile za Bwana. Sema amen. Hata nieleze kitu hapa alafu niende ya pili. Niambiwa wapendwa, wakati hii kanisa inafunguliwa kuna ujumbe ulihubiriwa hapa mfupi sio na papa, na kuna mambo alisema baraka yako na wengine uijui. Nikakwambia iko kwa hii TV, iko kwa hii TV nyingine, na iko kwa hiyo simu yako pia. Ambia jirani, unajua hiyo simu yako imebeba mambo mazuri. Kama hajui sasa, hata nikuelekeze. Ingia YouTube, andika JCC Nyali West Lounge, itakuletea hiyo ujumbe, usikize wote na usikize tena, ndio ujue ile baraka ambayo ulitamkiwa. Sema amen.
Amen.
Sema sasa nimejua.
Sasa nimejua.
Alisimama hapa akasema kwa hii nyumba hakuna mmoja atamdhihaki Bwana. Sema amen.
Amen.
Sema amen yangu.
Amen.
Akasema kwa hii nyumba hakuna mmoja atakuwa masikini.
Amen.
Sema amen kubwa hapo.
Amen.
Kwa sababu sisi wote lazima tubarikiwe. Hauwezi ukakaa hapa. Hiyo neno niliambiwa ikisema inakaanga tu hapa ikizunguka. Nani ambaye hataki kuwa masikini? Nani ambaye inazunguka ikitafuta itimie kwake? Sema itanipata mimi.
Itanipata mimi.
Itakaa kwa anga mpaka Yesu arudi. Kila ambacho kinatokanga kwa hewa akirudiki kwa the space. Hiyo neno ambayo ilitamkwa itakaa milele na milele. It has no expiring date. Na kwa hivyo ni wewe ujiandae, mwambie Bwana nimejua itimie. Kwamba yote ambayo anaabudu hapa it is legal. Na ukiata ukija ukiwa umasikini unaondoka, huna nafasi, hufai kukaa. Sema amen.
Amen.
Na hiyo neno litimie ni kufuata hizo njia za Bwana. Na kisha akaendelea akasema yule ambaye ana control haya maeneo, sikia hapo sasa. Akasema it's not a boy. Akasema this place is controlled by power. Na nikasema mimi nikaangalia hiyo power inamaanisha nini? Nikapata maandiko inasema we wrestle against principalities number one, Ambia jirani yako, number 1 principalities,
Number one, principalities.
number 2 powers, number 3 rulers of darkness, number 4 spiritual wickedness in heavenly places.
Number two, power.
Kwa hivyo umesikia kile ambacho unapambana nacho kiko namba ngapi?
Two.
Number 2 kwa authority. Kwa hivyo unaambiwa hivi, Baba alisema hivi pia, acha nikufundishe hivi kwamba how important the place is, ama jinsi mahali panamaanisha zaidi katika ulimwengu wa roho. Akisha jirani yako anasikia haya. Hivyo ndipo shetani anapea mtu wa nguvu zaidi kucontrol. Hata wewe kile kitu ambacho unapenda sana ndio unaweka mahali safe kabisa, si ni kweli? Kama maeneo haina faida kwake, atatuma wale ambao ni wafeki kabisa. Lakini kama mahali panamaanisha zaidi, atatuma yule ambaye anajua hiyo akiwa hapo tuko sawa, si ni sawa sawa? Na kwa hivyo hii maeneo ambayo inakontroliwa na power, it is so important in the realm of the spirit, kwamba wale ambao wanakaa hapa, the same is, the opposite is true. Hata kwa ufalme wa mbingu iko hivyo. Sema amen.
Amen.
Nasema hata kwa ufalme wa Mungu iko hivyo.
Amen.
Kama mahali ni pa maana sana, Mungu analetanga watu wa maana sana.
Amen.
Na wewe Mungu amekuleta hapo, anasema utajaribiwa kuliko uwezo wako. Kwa hivyo alikupima akaona mahali ambapo atakuweka, akasema acha nikuweke mahali ambapo utapambana na hii ya chini kabisa ambayo inaitwa spiritual wickedness. Akasema hicho si kiwango chako, hapo utakuwa unaonea. Akakuangalia akasema akupelekee rangi ya pili ambayo ni rulers of darkness, watawala. Akasema wewe amekuinua juu ya watawala, ni wakae chini ya nyayo zako.
Amen.
Nasema watawala wako chini ya nyayo zako. Akajua kile kiwango chako ni powers, ni power, na akakuweka kiwango cha utawala cha power. Sema amen. Na angalia hapa sasa, kama amekuweka mahali hapo, mambo ni mawili, either utawale ama utawaliwe. Hakuna ya katikati. Ni either utawaliwe ama utawale. Na njia ya kutawala moja ama the main ni kutawala kwa maombi. Ukipata ushindi kwa maombi, kwa mambo yote mengine utapata ushindi. Nasema angalia, ukipata ushindi mahali pa maombi, pa magoti. Mtu mmoja alisema ukipiga magoti mbele za Bwana utasimama juu ya kila mmoja, utasimama juu ya tawala. Lakini usiposhinda, usipopata ushindi kwa maombi, usipoomba, utakuwa unaendea watu, nisaidie, jambo limetokea. Ambia jirani yako, jirani yangu,
Jirani yangu.
mwambie hapo, mwambie jirani yangu. Mbona sioni ukimwongelesha nani? Mwambie hiyo magoti yako Bwana amekupea, si ya kupigia watu, ni ya kupigia Bwana.
Hiyo magoti Bwana sio kupigia watu, ya kupigia Bwana.
Sema amen.
Amen.
Asante sana kwa wao wanapiga. Hiyo imenitia moyo sana. Sasa kama ni power ambayo inatawala, wewe lazima ukuwe superior ndio itawale. Na ukitawala, mambo ambayo yamefanya yafichike yasionekane, sikia hapo, yataanza kuonekana humu Shomoroni.
Amen.
Kampuni ambazo zilikataa kufunguliwa, hata nikwambie next 5 years utaona mambo yana. Unajua sasa hivi nimesikia sijui Juja iko wapi hapo, nikasikia kuna affordable housing zinajengwa. Hapo utasikia mambo yameanza kuonekana, hata utashangaa umeambiwa kuna mineral hapo kwako. Kampuni kubwa zitajengwa hii maeneo, sababu mwangaza wa Bwana umekuja.
Amen. Amen.
Sababu zile tawala zimekuwa zikitawala hazina nafasi tena. Why? Bwana amekuinua wewe.
Amen.
Maandiko inasema hivi, hii itakuwa ya Wednesday, lakini acha nikuonyeshe. Inasema yule ambaye, inasema the power. Napenda hii statement ya power. Inasema the power that the power of Antichrist. Angalia hapa sasa. Haisemi the wickedness, spiritual wickedness. Haisemi spiritual wickedness, rulers of darkness. Imeenda kwa power of Antichrist is at work even now.
Nasema lakini yule ambaye anamdhibiti, huyo anataka kusikika kama moto wa Nyaliwezi. Yule ambaye anadhibiti huo uwezo, anasema ataendelea kumdhibiti mpaka wakati atakuwa.
Amen.
Nasema utamdhibiti mpaka wakati utakuwa.
Amen.
Yule ambaye ni anatawala utamdhibiti mpaka wakati wewe utakuwa.
Amen.
Lakini mradi uko hapa Nyali West, yule ambaye ni mpinga Kristo, yule that any power utaendelea kuidhibiti. Na ikasema hiyo inamaanisha yule ambaye anadhibiti ni Holy Spirit, Roho Mtakatifu, na ambaye ako ndani yako. Ambia jirani, jirani yangu,
Jirani yangu.
Roho wa Bwana ako ndani yako, na ndio udhibiti hizi nguvu hizi tawala. Kwa hivyo anakutumia wewe kudhibiti, na kwa hivyo ukijua hivyo, you activate that power to control. Wengine umekuwa unakontroliwa na madeni na umasikini, lakini majira mapya kwa maisha yako. Sema amen. Sema kutoka leo.
Kutoka leo.
Kisha jirani yako anaongea kama ongea, anaweza kuambukiza, usimame utoke hapo. Sema kutoka leo
Kutoka leo.
sitakandamizwa tena na umasikini.
Sitakandamizwa
Sema madeni niondokee. Sema magonjwa niondokee. Kupungukiwa niondokee. Kwa jina la Yesu Kristo. Lazima utawale mpendwa.
Amen.
Ukitawala hayo mambo yanaondoka. Ukitawaliwa yanaanza kumanifest. Kulemewa, udhaifu, sababu kuna kipawa inakutawala. Lakini inachukua number one knowledge, then know what to do. Inaanza na maombi. Sema amen.
Amen.
Kwa hivyo wewe usikae kama wale ambao wajui. Usikae kama jirani wako ambaye hayuko hii maeneo, pengine yake inatawaliwa na wickedness ambayo ni ya kiwango ya chini kabisa, hahitaji kuomba nao. Hiyo wewe ukipita hata uombangi, huyu inakimbia tu ukipita, ni vile Mungu hajakufungua macho ukaona. Hata hiyo ukipita huwa anakimbia. Ukikoa. Lakini hiyo rola, hiyo power, hiyo inasemanga huyu naweza mtamjaribu. Lakini sikia hapo, ni lazima ujue na ujue kile unapambana nacho ndio uombe. Na wengine hao ambao wanasumbuliwa na hiyo hizo za chini kabisa zinaoneaga hizo chini ambazo wewe kwanza zinaoneaga wengine sana, sababu hawajui. Lakini wewe umejua utaonewa tena. Sema amen. Power ambao unapokea kutoka mahali pa maombi. Sema haleluya. Number 2, tunaongea kuhusu nini? Amen. Pale nyuma tunaongea kuhusu nini? Hapo nyuma. Hapo nyuma. Kwani kilasi yangu? Unajua pastor ndiye anakuwa na kilasi ambao iko na watu wa PhD, PhD, masters wote wote. Sasa hapo nyuma tunaongea kuhusu njia za Bwana, usisahau tena. Njia za Bwana. Na ya kwanza tukasema tunaangalia ya maombi, na ya pili tukasema ama ni, ya pili ndio nitaongelea, sijui nitaongelea dakika ngapi na muda umeisha. Ya pili ni kumtolea Bwana. Ndio tukasema hizo viwango ambavyo tumesema viwango vitano ni ili yule ambaye ako chini ainuke kutoka mahali pa chini aende juu. Njia ya pekee ya Bwana kuinua ni kupitia baada ya kuomba, then sowing and reaping, ni giving. Wakati unatoa kuna mambo unavunja na mengine unapea nafasi ya kufanyika. Sema amen. Na inaanza hapa. Nataka kuonyesha mahali inaanza. Mungu ambaye tunaongea tunasema ni Mungu wa agano. Maandiko inasema huyu Ibrahimu ambaye ni baba yetu wa imani, sisi tu watoto wake. Mungu alipoingia agano na yeye, kabla hajaingia kwa agano na yeye, chapter 14 of Genesis inasema kulikuwa na vita, na alipopigana vita akirudi alikutana na Yesu. Yesu hakutokea kama Yesu, alitokea kama Melkizedek na akambariki. Na maandiko inasema akamwambia abarikiwe, verse 21. Abarikiwe Ibrahimu ambaye tusome sisi wote hapo nyuma sasa. Abarikiwe akasema Ibrahimu aliye juu sana.
Hapo nyuma sauti yako nisikie. Next verse. Ahimidiwe Mungu aliye juu sana. Next. Aliyetia adui zako mkononi mwako. Hivyo hapo hapo. Angalia hapa. Angalia. Maandiko yanasema huyu Ibrahimu anatoka kupigana na wafalme wanne. Wale wafalme wanne anapigana nao wameshinda wafalme watano. Angalia hapa. Mtu mmoja alikuwa na, kuna mwimbaji mmoja alikuwa anasema mtu ukishinda tumbili. Niliambiwa anaitwa Selina, aliniambia anaitwa Juice Kafiri. Ndio anafundishwa Kiswahili hapa. Mtu ukishinda huyo Juice Kafiri. Tumbili ataiweza kweli? Na unajua sasa huyu wafalme watano wameshinda, wafalme wanne wameshinda wafalme watano. Lakini Ibrahimu ambaye si mfalme hana jeshi akasema huyu mtu umeshinda huyu, nitapambana nao. Sikia, kwa msaada wa Bwana wewe utatorosha jeshi. Kwa msaada wa Bwana kile kinashinda wafalme watano na wanne utaweza. Akawaendea. Nafikiri walikuwa wanamuuliza hivyo, tumeshinda wafalme watano, wewe peke yako utatuweza na tuko wanne. Lakini maandiko inasema alipo, haikuelezea ile kile kilitendeka, na naamini ukiona kitu ielezewi na Biblia kilikuwa kibaya sana, kingeandikika. Ile maandiko inasema it was a slaughter. Ay, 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 ay. Hebu turudishe nyuma hapo tuone. Inasema alipokuwa anatoka. Kutoka wapi? Turudishe nyuma kidogo tu basi. Akitoka kupigana wale wafalme waliokuwa pamoja naye. Na tupe kizungu. Kizungu inatupea vizuri. Inasema alipo when he came from meeting the hiyo ni verse gani? Return for tupe hii ni translation gani? Napenda ile inasema from the slaughter. Alikuwa yani ametoka. Umeona? Umeona how dangerous it was. Hakuna mmoja wake ambaye aliuliwa, lakini hivyo ndivyo aliwatendea. Na sidhani kama kuna mmoja aliponea hata wafalme wote, sijui Biblia haijatuambia, but unaweza ukafikiria. Alipokuwa ametoka hivyo, akakutana huyu ni mtu mmoja na wafalme, akakutana na mfalme mwingine, tupeleka basi yetu, akamwambia abarikiwe Ibrahimu na Mungu aliye juu zaidi. Mungu yupi? Yule ambaye amewapeana hao wafalme mikononi mwako. Kwa hivyo anamwambia hao wafalme kwa uwezo wako ungeweza, lakini Bwana amewapeana mikononi mwako ukawachinja wote na majeshi yao. Kwa uwezo wa Bwana, natangaza kwa uwezo wa Bwana utatenda mambo makuu. Haya majira ya pili, kwa uwezo wa Bwana utaangusha ngome, falme na mamlaka. Kwa uwezo wa Bwana utapitia kwingine ambapo wengine wanashindwa kupitia. Alipotoka akakutana na a type of Christ. Maandiko inasema alikuwa anaitwa mfalme wa Salemu, translation King of Righteous, mfalme wa haki na mfalme wa amani. Unajua the King of Peace ni Lord Jesus, ukisoma Isaiah chapter 6 verse 9 na kuendelea. Maandiko inasema huyo Mesia akambariki, na maandiko inasema alipombariki hivyo, utasoma vizuri ujue details na utaunganisha na Hebrews chapter 7 yote. Alipombariki Ibrahimu akajua kweli hao wafalme kwa uwezo wangu singeweza. Akasikia moyo wa shukrani na akamtolea Bwana. Akamtolea nini? Hapo akampa vyote. Unaona kama ilikuwa fungu kidogo ya wafalme wanne. Mfalme achukuagi, si gavana. Akatoa fungu la kumi ya yote as a sign of Bwana, kweli ni wewe umeniwezesha, singeweza kwa nguvu zangu. Akatoa fungu la kumi la yote. Kwa hivyo angalia hapa, namba 2, naongelea matoleo na tunaanza na hii ambayo ni ya fungu la kumi. Fungu la kumi, wakati ambao umemtolea Bwana, huwa unamwambia Bwana, si kwa uwezo wangu, ni kwa uwezo wako. Na inaenda mbele za Bwana Kama moyo wa shukrani, sema amen. Namba 2, baada ya hayo, verse chapter 15, maandiko inasema baada ya hayo, 15 verse 1, Mungu akamtokea Ibrahimu akamwambia usiogope. Akamwambia usiogope. Chapter 15. Akamwambia verse 1 peke yake. Akamwambia usiogope. Baada ya mambo hayo, mambo gani? Baada ya kupitia vita, baada ya kukutana na kutoa fungu la kumi, mbingu ikafunguka, Bwana akamuongelesha na akamwambia usiogope, mimi ni ngao yako na thawabu yako kuu. Na mimi nimekuja kukuambia leo usiogope, Bwana ni ngao yako na thawabu yako kuu. Sijasikia sauti yako, nasema usiogope, Bwana ni ngao yako na thawabu yako kuu. Sema amen. Baada ya hayo, baada ya vita na baada ya kumwambia Bwana nimetoa fungu la kumi, Bwana akamuongelesha. Na wakiendelea kuongea sasa, akamwambia nataka nifanye jambo ambalo ni agano. Hili ndio kile nasema lazima nitakifanya. Ndio akafanya the covenant. Ndio hayo tumesoma verse 9 ya hizo the five levels of giving. Sema amen. Wow. Si ni baraka kubwa kuona mvua. Baraka kubwa. Sawa. Sawa, inatosha. Amen. Glory to God. Najua tukishukuru sababu ya mvua, tunajua tunahubiri na inatolea tumaliza mahubiri. Amen. Maandiko inatuonyesha hivi. Kwa hivyo wakati nataka nikuonyeshe mambo matatu ama manne na tuombe. Wakati unamtolea Bwana fungu la kumi, number 1, huwa unaonyesha shukurani mbele za Bwana. Amen. Number 2, wakati unatolea Bwana huwa ni kumuonyesha upendo. Maandiko inasema Matthew chapter 6 verse 21. Kwamba mahali ambapo utajiri wa mtu, moyo wa mtu uko, mahali ya mtu iko, ndio moyo wake uko. Kwa hivyo wakati umepata what you love the most na ukaipeana kwa Mungu, huwa unaonyesha Bwana unampenda. Sema amen. Sema haleluya. Maandiko inasema John chapter 14 verse 15 kwamba wale ambao wananipenda watatii amri zangu. Sema haleluya.
Hallelujah.
Na number 3, wakati unatolea Bwana, number 2 sorry, ambao unaonyesha upendo ni kwa sababu kama unaamini amri ya Bwana utampenda. Kama unaitii utampenda Bwana, na ukimpenda utatii sheria zake. Amen. Na sheria moja ya Bwana ni kutoa fungu la kumi. Sema amen. Pause hapa tu kidogo. Hii fungu la kumi ni nini? Hii fungu la kumi ni kile ambacho umepata, ongezeko lako. Kama ni mshahara umepata, mshahara wako ni 50,000. Unasema 5,000 ni ya Bwana. Kama ni biashara umetengeza faida ya 10,000, 1,000 ni ya Bwana. Sema amen. Wakati unamtolea unamwambia Bwana ni asante, umeniwezesha, si mimi nimejiletea hao wateja, si uwezo wangu. Bwana ni asante, ni gratitude. Number 2, unamwambia Bwana nafanya kwa kukuheshimu, kwa sababu ulisema tulete, ni kwa sababu nakupenda, na kwa sababu nakupenda natii amri yako. Sasa hata nikuonyeshe amri ya Mungu ni gani ambayo tunatii hapa. Malachi chapter 3 verse 6, maandiko inasema I am the Lord, I change not. Mungu mwenyewe anaongea akisema mimi, hey, hii inanipendeza. Hii translation inafurahisha. Hebu tusome sisi wote. Anasema mimi si kigeugeu, ndio maana wewe hauangamizwi. Ndio maana hata watu watakuangamiza wanashindwa. Sema amen. Sasa Waambie, vile hujajua watu wengi wamekuroga sana na ukashindikana. Sema na hawataniweza kwa jina la Yesu.
Hawataniweza kwa jina la Yesu.
Na itimie kwa jina la Yesu kwa maisha yako.
Itimie kwa jina la Yesu.
Verse 10. Huyu Mungu anasema kwa kuwa mimi si kigeugeu. Verse 10 anasema leteni, tusome sisi wote.
Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi. Nitakuibadilisha mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isipopita nafasi.
Sasa nataka tusome hii verse tufike hapa. Hapa unaona hii asema Bwana wa majeshi. Nakumbuka ule mwimbaji alisema, wewe ni Mungu wa majeshi, lipi likushindalo wewe? Wewe ni Bwana wa majeshi, lipi likushindalo? Sasa nataka tufike hapo Bwana wa majeshi nikuonyeshe kitu. Ehe, 1 2 go. Leteni zaka kamili. Ehe. Ili kuwa chakula katika nyumba yangu. Mkanijaribu kwa njia hii. Asema nani?
Bwana wa majeshi.
Kwa hivyo ukisikia leteni, hiyo ni kukuamurisha, ni amri. Na yule ambaye anaamurisha ni malaika, ni pastor, Bwana wa majeshi mwenyewe. Watu wengi watakuhubiria wakwambie hii ni agano ya kale, lakini anaanza kukuambia mimi ni Bwana sibadiliki.
Yes.
Na anasema yeye mwenyewe hajatuma nabii, asema Bwana wa majeshi, yule ambaye habadiliki.
Amen.
Kwa hivyo ukitaka kushawishiwa na moyo wako, ujue yule ambaye anasema si moyo wako. Yule ambaye anasema si nabii, yule ambaye anasema si malaika, yule ambaye anasema. Ukitaka kufundishwa na mwalimu wa internet, maandiko yanasema siku za mwisho watu watajita. Nasema some, si wote. Naomba usikuwa among the some, be among the number.
Amen.
Anasema they shall depart from their faith, wataondokea imani yao na watamani kufundishwa kile ambacho masikio yao yanataka, yanawasha yasikie. Moja ambayo nafikiri huyo aliandika samu, lakini nimeona ni many. Mimi kulingana na hivyo, wengi wameangukia, wameondokea na wamekuwa kufundishwa na ubiri sasa, si neno la Bwana. Wamekuwa kufundishwa na ubiri wengine ambao wamelemewa na the standards. Sikia. Na nini nasema kulikuwa na nabii mzee ambaye alikuwa ameshindwa kulipa gharama. Hata nikwambie, si mimi nimepigwa vita hapa hii na manabii wazee. Ni vile Bwana habadiliki.
Amen.
Nabii mzee aliposhindwa kulipa gharama, akamwambia yule mwingine, sikia, usiende hivi. Akamwelekeza. Alipokataa kusikiza neno la Bwana, alipotoka hapo akaenda akauliwa, akaangamia. Sikia, usifundishwe na mtu ambaye ameshindwa kulipa gharama. Sema amen.
Amen.
Lipa gharama upokee kile ambacho utapokea. Ukifundishwa na mtu ambaye amelemewa, utalemewa kama yeye. Huwezi toka hapo ibada kama hii ya nguvu uende kwa mahali kwa matoke uketi pale uombewe na kato. Huyo ni mtu ameshindwa. Kama amesi kwanza akuwe na nyumba yako na akuwe na sauti ya nguvu kama yetu na akuwe na kamera ya TV. Mtu ambaye wameshinda, wengine wanafanana, lakini sababu naacha nikuonyeshe. Wengine wamebarikiwa zaidi, anaona utajiri huyo aloko nao hawezi kutoa fungu kwa mwingine, anataka kusustain. Kwa hivyo anaanza kuhubiri kitu tofauti ili anjisitiri, anjicomfort. Lakini jua ukweli, ukweli utakuweka huru. Amen. Bwana wa majeshi ambaye ndiye tunamtolea, na maandiko inasema hivi, Hebrews chapter 7 verse 8. Huyo ambaye alikutana na Ibrahimu anasema ndiye anaipokeaga kule.
Amen.
Kule nje huku inapokewa na lakini kule ni anaipokea.
Amen.
Huyo ambaye alipokea kwanza kwa Ibrahimu na huyo ambaye anasema abadiliki milele, I change not, ndiye ameamurisha, si mwanadamu.
Na kisha anasema asema Bwana wa majeshi. Hata sitaendelea kupita hapo, itafikia hapo. Kwa hivyo wakati unatoa unamheshimu Mungu ile ambaye amesema. In honor ni upendo kwa Bwana. Number 3, it is honor to God. Wakati unatolea Bwana, maandiko yanasema Bwana anaheshimika. Proverbs chapter 3 verse 9. Maandiko yanasema leteni uzao wa kwanza. Na hapo nafundisha kitu kidogo. Wakati umepokea mapato yako, angalia hapo. Tulikuwa tunafanya mjengo wakati ikiingia mtu anasema hata kwanza nikavute vumbi. Sijui vumbi ilikuwa inaingia, anaenda kabla hujaenda kujipea pole, sijui ni pole ya nini nasikia hivi. Kabla hujaenda kushukuru huo mwili. Mhubiri mmoja alisema akipokea na akanifundisha jambo. Sasa hata ukinipea 100 kabla sijanunua chai huwa naitoa fungu. Before si after. Pastor, kwani kuna tofauti nini? Si bora ni si bora. Kuna tofauti ya bora nifanye na kufanya jambo bora. Sema amen. Wakati unatoa kwanza umeitakasa. Kwa hivyo unakula kitu ambacho kimesafi, ume disconnect na any covenant, unakula uko safe. Na hivyo anasema akipokea anasikia mikono ni kama inadungwa na mimba, anajua hii pesa, anatoa fungu la 10. Sasa anaweza akaitumia, lakini akitumia hivyo yale yatamwandama ni mambo mabaya sana. Kwa hivyo nimekufundisha, ukipokea chochote toa fungu la 10 kwanza. Shukuru Mungu, technology ya JCC iko kila mahali, ya Nyali West uko na account, uko na kila kitu. Tu wewe Nyali West unatoa unaandika kwa bahasha yako, umemalizana na Mungu, tumia. Ukija Sunday, ukija wakati unakuja kanisani unaweka kwa madhabahu, na wewe utatembea kwa miguu zimefunguka milele. Sema amen. Kwa hivyo inaonyesha kuheshimu Bwana, na ndio maana nasema mtolee Bwana, mheshimu Bwana mali yako na malipuko ya mazao yako yote. Hii malipuko ni uzao wa kwanza, ni kwamba si ule wa mwisho, kile ambacho kimezaliwa. Sasa hivyo sababu ya wakati. Mzee mmoja alitoa maziwa akasema hapana, hii maziwa si uzao wa kwanza, uzao wa kwanza ni ndama. Uzao wa kwanza. Kwa hivyo kile ambacho umepokea inamaanisha ukipokea mwanzo, before you, kama ndio before you use it, tenga ile ya Bwana then use it. Sema amen. Malibuko, na anasema ukifanya hivyo zile anakuonyesha baraka mbili. Namba 1 anasema ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi. Kwa hivyo njia moja, ambia jirani yako, jirani yangu, nataka ghala zako zijazwe kwa wingi. Njia moja ya Bwana kujijaza ndio hiyo, kumheshimu Bwana na matoleo yako ya kwanza. Kuna malibuko, na hiyo malibuko ukiona ina rotate, inaingiliana, ni fungu la kumi. Nasema na mambo, na nasema na vyombo vyako pia vitafurika divai mpya. Hiyo ni something new, si ile unajua mambo mengine mapya yatafunguka kupitia kumheshimu Bwana na malibuko yako, kupitia kumheshimu Bwana na fungu lako la kumi.
Amen.
Ukitaka kujua inamaanisha nini, maandiko yanasema Ibrahimu Mungu alipomwambia nitolea akamtolea, ndio chapter 22 of Genesis, ndio akaingia kwa ngao, kwa sababu amemtolea the only why, a show of love and trust to God. Wakati unatoa unamwambia Bwana, nimetambua ni wewe umenipa. Toto kumwamini Bwana kwa moyo wako wote for everything. Na hiyo Mungu akiheshimika naye anakubariki zaidi. Sema amen. Ya mwisho nimesema hapo katikati ni kusafisha kile ambacho Bwana amekubariki nacho. Leviticus chapter 27 verse 30. As you give is a sign ya kutakasa na unapokea baraka. Acha nikuonyeshe. Ya mwisho nitaisema, kuna baraka zingine 7, hiyo Malachi 3:10, sisomi hizo zote. Utaona zile baraka round 7, the devourer, Mungu anamkanya kwa sababu amesikia kuheshimika. Sema amen. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Kwa hivyo njia za Bwana Zile mataifa watakuja kufundishwa, wakija watafundishwa maombi, wakija watafundishwa hizi njia, hizi kanuni, na ili wapendwa pia wafanyie kazi ni kuembrace. Kwa hivyo kutoka leo, hata kama umekuwa mdhaifu, Bwana amekusamehe, utaanza upya tena. Sema amen. Utaanza kuzifanyisha zoezi mpaka hata kama itakuwa sikia mpendwa, wakati mwingine inaweza kuwa ngumu, lakini inaanzanga hivyo hivyo, ukiendelea inakuwa rahisi. Sema amen. Niambie wapendwa hivi kwamba wakati mwingine njia zingine hazionekani, lakini wakati itakuwa haiko ndio utajua ilikuwa inamaanisha kitu. Na itataka acha niongee dakika mbili. Wakati hiyo kanuni Bwana amekupea hii ni hawezi, hii kusema ni hawezi. Hii ulimwengu iko beautiful, iko nzuri sahihi. Maandiko inasema when rapture will take place, watu watafurahia sana sababu kila kitu itaachwa. Nafikiri itafika hapo Wednesday. Lakini baada ya miaka 3.5 ulimwengu utabadilika, kila mtu atakuwa analia machozi na kusaga meno. Ule uovu utakuwa uvumiliki. Ndio watajua kwamba kanisa ilikuwa inafanya jambo. Sema amen. Sikia wakati mwingine sijui backside papa walipohama, watu walifurahia, walikuwa wanapiga kelele. Baada ya muda kidogo wakaanza kupigwa ngeta hapo, wakasema hii ile kanisa ilipokuwa hapa ilikuwa hatupigwi ngeta. Wakati mwingine jambo liwezi juu muhimu wake. Kwa hivyo hii ufunguo ni ufunguo ambao umefichika. Wakati utaondoka, ili kesi uondolewe zaidi. Niambie watu, mkulima mmoja alikuwa analima, anafukuzana na matumbili. Matumbili wakasikia mkulima ameaga, wakapiga duru, wakafurahia sana, sababu wanajua shamba watafurahia vile wataka, hakuna wa kuwafukuza. Lakini ile next season wakikuja wakapata shamba hakuna chakula, ndio walijua mkulima ndiye alikuwa anapanda. Kumbe mkulima ndiye alikuwa ufunguo. Afadhali hiyo kidogo alikuwa anapata. Hii ndio ufunguo Mungu ametupea, kwamba huo ufunguo huyo ambao unaona ni pale ni ifaa, ni ufunguo wako wa hatima yako kuingiza. Ukishika hii mpendwa, na kuambia in few either months of years, na ufanye kwa uaminifu na kwa bidii, kuna mambo utaacha kuombea.
Amen.
Kuna viwango utaacha. Nisikia mhubiri mmoja akisema alipojoina wakaanza kuifanya, they don't pray for money, anything.
Amen.
And they are the richest in the world bila kung'ang'ana. Na mimi naomba kutoka leo hii itakuwa sehemu yangu na itakuwa sehemu ya Nyali West. Tutabidiika tufanye. Niwaambie wale wanajeshi, wakati anafundishwa, wakati mwingine kuna uchungu wa kulemewa, na hata hakika anatamani ache, lakini akitoka pale anakuwa ni askari mzuri, anafurahia hata akiwa popote. Anjali nini itatokea, yeye ni jeshi peke yake.
Amen.
Sema amen. Na wewe utakuwa hivyo, utaomba ufanyike jeshi ya mtu mmoja. Hivyo hata ukipitia wapi uko sawa, sababu umeomba na umetoa fungu la kubarikiwa zaidi. Sema Baba, kwa jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa sababu ya siku ya leo. Nimetambua Bwana kwamba kwa nyumba ya Bwana kuna majibu ya mambo yote, na kutoka leo sitafanya nyumba ya Bwana kuwa chenye sicho, nitaifanya kuwa mahali pa maombi. Nitaomba, nitapokea baraka. Nitaomba, nipokee majibu. Nitaomba morning glory, nitaomba kesha, nitaomba majira yote kwa jina la Yesu Kristo. Na nimetambua Bwana kwamba kuna njia ingine ya kutoa. Unisaidie kutoka leo, nitakuwa kutoa hata fungu la kumi na zaka kamili kwa jina la Yesu Kristo. Mwambie Bwana, nisaidie kwamba sitalemewa, unitie nguvu kwa udhaifu wangu, ili nikaone baraka zako kwa maisha yangu na kwa vizazi vyangu, kwa jina la Yesu Kristo. Sema, na kutoka leo ninatangaza kwamba hakuna nguvu za giza zitasimama mbele yangu tena. Sema, nimetambua kwamba umeniweka mahali ambapo panatawaliwa na mamlaka, na umenipa mamlaka zaidi kwamba nitadhibiti Sema sitadhibitiwa. Ongea ukimaanisha, sema sitadhibitiwa tena na falme na mamlaka. Sitadhibitiwa na wakuu wa giza. Sitadhibitiwa na wachawi na waziri. Kutoka leo mimi ni wa kwanza, si wa mwisho. Mimi ni mtawala. Nitatawala kwa biashara, nitatawala kijamii, nitakitawala kiuchumi kwa jina la Yesu Kristo. Sema magonjwa na madeni, majira yako imekwisha. Kila madhabahu ambayo yamesponsor udhaifu, ambao yamepea nguvu madeni, ambao yamepea nguvu umasikini na kupungukiwa, kutoka leo vunjika, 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 vunjika kwa jina la Yesu Kristo. Inua sauti yako uombe dakika mbili, vile Bwana atakuwezesha. Kile cha kupambana, pambana nacho na umwambie Bwana kile ambacho ungependa kuona haya majira ya pili. Tangaza kwamba haya majira ya pili yatakuwa ni majira yako ya kumwona Bwana. Hautakaa mahali pa shaka tena, hautakaa mahali pa chini tena, hautakaa mdhaifu tena. In the mighty name of Jesus. Father, I thank you and I bless your people. I pray in the name of Jesus kwamba kutoka leo Bwana watafanya nyumba yako kila mmoja wetu kuwa mahali pa maombi, pa kupokea majibu yote kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu zote za giza zimeshindwa, falme zianguke, majira mapya kwa kila mmoja. Haya majira ya pili mambo makuu yakatendeke na jina lako likatukuke milele. Na kushukuru na kuhimidi na kuheshimu, sifa zote ni zako. Asante Bwana wa majeshi, uhimidiwe milele. Pengine uko hapo, kila mtu amefunga macho yake na hujaokoka, hujapeana maisha yako kwa Yesu Kristo. Ni majira yako ya wokovu. Usitoke hapo uende jehanamu, usitoke hapo ukuwe controlled siku ingine, kwa maana Bwana amekuleta hapo kwa baraka. Inua mkono wako, hujaokoka, nitakuombea naye Bwana atakutenda wema. Hujaokoka, hujapeana maisha yako kwa Kristo, inua mkono wako, nitakuombea. Ama umerudi nyuma, majira yako ya kuokoka yamefika. Amen, amen. Amen. Wale wanainua, inua vizuri, inua vizuri kabisa. You are in the right place. Amen. Naomba uchukue, piga hapo ukuje. Na kama uko hapo chukua, fungua macho yako mwenye umeinua mkono, njoo hapa mbele. Na kama uko hapo na umerudi nyuma, usikubali majira yamekupite. Hata ungana na au tuombe pamoja nao muone Bwana kwa maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Oh, thank you Lord Jesus. Simama ukiniangalia. Amen. Naomba tuinue mikono yetu tuelekeza. Inua mikono yako, sema mikono yote. Sema Bwana Yesu. Kama unafuatilia nini utaokoka, tunaomba pamoja. Siku ya leo ni siku yangu ya wokovu. Karibu kwa moyo wangu, ufanyike Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Futa jina langu kwa kitabu cha hukumu, andika jina langu kwa kitabu cha uzima. Shetani tumeachana, mimi ni wa Yesu. Asante Yesu kwa kuniokoa. Kwa jina la Yesu naokoka na kuamini. Amen. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, nanena baraka za wokovu, maisha marefu, msamaha wa dhambi. Kamuhifadhi ndugu yangu, kambariki, kapanue mpaka hata rudi nyuma tena. Toka leo Bwana, akalindike kwa nyumba yako na akaone baraka zako. Tangaza kuwa atakuwa wa kwanza si wa mwisho. Baraka za Bwana zikamwandame. Tawala za giza hamna mamlaka tena, hauna nafasi kwa maisha yake. Majira mapya na yatangaze katimie kwa jina la Yesu Kristo. Sema amen. Asante sana, Bwana akubariki. Karibu sana kwa nyumba ya Bwana, kwa ufalme wa mbingu. Wewe mbarikiwa, tunaenda mbinguni. Amen. Tafuata huyu dada, atakwambia mambo kadhaa yale ambayo tunahitaji kufanya jinsi umeokoka, utaona baraka za Bwana. Amen. Haleluya. Kama uko hapo na uko mgonjwa, wekelea mkono wako mahali panauma, na kama unahitaji muujiza mwingine, wekelea mkono wako. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, tangaza uponyaji hata kwa wale ambao wanafuatilia kwa mtandao. Kila maumivu yaangamie, yaishiwe na nguvu kwa jina la Yesu Kristo. Naombea waliolazwa, come out of your sick bed in the name of Jesus. I release every miracle in the mighty name of Jesus. Katendeke kwa kila mmoja kwa utukufu wa jina lako, kwa jina la Yesu Kristo. Tuomba na kuamini, sema amen. Pigia Bwana makofi mazuri. Amen. Salimia jirani yako, mwambie jirani yangu, ni majira mapya kwa maisha yako.
Mwambie haya majira ya pili ya 2026 utamwona Bwana kwa njia ya ukuu, kwa jina la Yesu. Kama ameamini sema amen. Asante, tunaweza tukaketi. Sasa ningependa tufanye jambo. Ningependa sasa uchukue fungu lako la kumi. Sisi wote hapa tutakuwa watu wa kutoa fungu la kumi. As you give it, tunamwambia Bwana, this is my honor to you. Na utaona vile Mungu atakubariki. Fungu la kumi special C nzuri. Tutaleta kwa hii madhabahu, sababu ukikuja hapo, ukikanyaga hapa, hata yale ambayo yatatendeka yatatendeka. Amen. Hii madhabahu kuna nguvu ya Mungu hapa inatembea hapa. Kwa hivyo huwezi kuja na ukabaki vile. Sema amen. Sema amen. Kwa hivyo kila mmoja wetu tayarisha 99 cents 70. Wajua biblically zilikuwa zinaletwa miguuni mwa mitume kule mwanzo. Hii ya kikapu sijui ilitoka wapi. Kwa hivyo leo tutaleta kwa madhabahu ya Bwana. Amen. Kama unakubaliana na mimi sema amen. Sema kama unakubaliana na mimi sema amen. Kwa hivyo kutoka leo sisi wote watu wa fungu la kumi, beba hizi bahasha za brown kadhaa. Kama pesa yako inakujanga kila siku, ukifunga mahesabu yako you give what belongs to God. Ukiingia before utumie, you give, you write the code. Wakati unaleta unakuwa ni kuleta tu, utaona vile Mungu atabadilisha maisha yako. Hii ibada inaitwa main service. Kanisa inaitwa Nyali West. Unaweza andika NW. Kila mtu ametayarisha yake. Amen. Inua sadaka yako mbele za Bwana. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, hizi dhabihu zetu mbele zako. Jinsi Bwana ulisema mahali hapa, fuatilia neno lako ukalitimize. Bariki kila mmoja na upanue mipaka yake. Pasio mmoja atakuwa masikini. Nasi Bwana tukishikilia neno lako likatimie na utukufu ukakurudie. Bariki kila mmoja na upanue mipaka yetu kwa utukufu wa jina lako, kwa jina la Yesu Kristo na kuamini. Amen. Kwa hivyo sisi wote utapiga hatua hivi, utakuja, utaleta sadaka yako, unaiweka kwa madhabahu, naye Bwana anakubariki. Wale upande wao watakuja hivi na kwaya watakuwa wanatuongoza wakiweka yao, watakuwa wanatuongoza kwa jina la Yesu Kristo. Wale wanatoka, hakuna kutoka watoto, tunapokea wale communion. Kwa hivyo ukileta hapo kila mtu anaketi mara moja. Ukitoa sadaka yako. Heshima, heshima na mamlaka
Zipokee. Mtakatifu,